Okay, sasa katika hii tutorial au hii course, short course, hii ni just a short course. Tutaenda kujifunza jinsi nilivyotengeneza hizi dola 12. Ni rahisi sana. It's very very easy. Mimi natumia dakika 30 mpaka lisali moja kwa siku sababu na mambo mengi ya kufanya. Okay. Ila fikiria wewe ukiwekeza zaidi ya masaa mawili, matatu, manne kwa siku utapata shilingi ngapi? Let's go. Okay, so nimekuwekea hapo linki, utafungua account. Kwa link hapo kwenye link ipo, nitaweka link hapo ya kufungua account. Uta search Adsteraa. Kufungua account ni kitu rahisi. I think hamna mtu anayeshinda Adsteraa. Let me just niwaoneshe. Uta search hivyo Adsteraa, uta click hapa ya kwanza. Yeah, so utakuja kama hivi, utakuja utabonyeza hapa sign up. Hapa sign up. Uta sign up as a publisher. Yes. Yeah, uta sign as a publisher hapa, monetize traffic. So kuja hapo utaweka email yako, utaweka full name yako, utaweka majina yako matatu. Utaweka login ambayo ni password, na hapo utaweka password. Messenger utachagua WhatsApp, then utaweka namba yako ya WhatsApp hapa. Then payment method utachagua sasa. Okay. Kama wewe una account ya hapa, nitakushauri utumie WebMoney au crypto. Crypto ambayo ni Bitcoin, Ethereum na Tron. Hizi ndio njia nzuri na rahisi. Kwenye WebMoney utahitaji kuwa na ID, kama una kitambulisho unaweza kufungua account ya WebMoney ukaitumia kutoa pesa. Minimum pesa kutoa ni $5. Kwa mfano kama mimi nimechagua crypto, so mimi mpaka nifikishe $100 ndo naweza nikatoa zile dola 12. Kwa hiyo naendelea kufanya kazi mdogo mdogo. Pia peji yangu ilikuwa suspended, nilikuwa naishughulikia. Pia kuna account nyingine natumia. So utachagua Ethereum au Tron. Hapo tukifikisha $100 ndo utaweza kutoa pesa. Then ukimaliza hapo utabonyeza sign up, utafungua account. Ukishafungua account itakuja kama hivi. Kwa utakuja hapa, kama unatumia simu unatumia nini, it's okay. Utaklik hapa, utaenda kwenye option ya direct links hapa, then utashuka, utakuja hii option ya create direct link. Then sasa hapa ndo sehemu ya muhimu, utachagua adult, kisha hapa utatoa chochote, utashuka chini, utabonyeza add, then hapo utatengeneza direct link yako. So kwa kuwa mimi nina direct links kama tano hapa, unaweza ukaona na direct links kama tano, so I just copy any. Kwa hiyo nitacopy labda hii hapa, kisha URL, maybe nifungue na ipi tena, hii hapa, tuone tiny URL. Kwa hiyo uta shorten link ya tiny URL unakubali, uta paste, then utai shorten ya, uta click hapa shorten your link, utaicopy. Ukishaicopy sasa, ukisha copy link yako utaenda Facebook. Sasa unaweza kuona mimi nina bonge la page na page ambayo ina page sana sana, na hii page ina pages at risk. Nilikuwa na post content zaidi ya 100, then all the contents naweka link, so nilikuwa nafanya hii spamming just, so nilikuwa hatari sana. Let me just use my other account. Nitumie account nyingine, Facebook. Yeah, so nita login kwenye Facebook account nyingine. Yeah, hii ni moja ya account ambayo naitumiaga kufanya affiliate za products za digital store na products zingine. Okay, sasa ili uweze kupata bonge traffic utakuja hapa uta search maybe. Sasa kwa kuwa wewe utachagua, kuna namna mbili, utatumia page, Facebook page ambayo utakuwa utatengeneza audience wako, au utatumia Facebook groups. Kwa mfano kama unapenda content za games, utasearch hapa games, search kama hivyo games, utajoin. Sasa utaangalia Angalia maybe tuwe direct, maybe GTA, maybe GTA. Alafu utakuja kwenye groups. Sasa kama una join kwenye hizi groups, hakikisha group unayo join ina watu kuanzia 80,000, imeandikiwa hapa 80K. Kama ina 1M, hii ni group nzuri la kujoin. Kama ina 42, hakikisha group lina watu zaidi ya 80,000. Hakikisha hilo group post lina post 10 plus post kwa siku. Kwa utajoin hayo magroup, utashuka maybe unaona kama hapa magroup mengi unaposhuka ndo yanavyokuwa low quality. Kwa group nzuri hapa ilikuwa ni hili moja tu. Kwa utaenda sasa kwenye eFootball maybe mimi sichezagi games so I don't know zinaitwaje hizo games. Utaenda kwenye groups, tena kuona kama ile group ni nzuri, utajoin, unaona 10 plus 10 plus. Okay, ukishajoin kwenye hizi groups sasa utaenda utazivisit, unaona, utaangalia hizi post zinaenda viral. Unaona kama hii post inaenda inapata views 35,000, inapata views 35,000. Let me log in on my account. Unaona group kama hii inapata views 35,000. Okay, so maybe unaona hapo post ya hivi Konami si Dream League why na, yaani post ya kijinga inapata likes, sio views, likes 35,000. So kitu utakachofanya utafanya hivi, utadownload hii post, utadownload hiyo hiyo post, au utaenda utasearch, utatafuta post sehemu nyingine, iwe Google iwe wapi, utadownload hiyo post. Sana sana content zinazoenda ni hizi games na content za watoto wazuri ya hivyo tuseme. Kwa utadownload hiyo post kama hivyo. Let me just ona my network inasumbua. Okay. Uta download, kisha download post moja. Okay, ukisha download utakuja uta copy hichi alichokiandika huyu, au utashuka chini utatafuta caption nyingine nzuri, utaicopy, then utakuja utapost, uta click hapa create post. Kama unatumia kwenye simu it's like that too, utapost iko wapi ile content, maybe tupost tu hii simu yeah, utapost kama hivi, then utaandika labda Facebook. I'm just trying to show you how to post Facebook. Ila ikiwa ni content ya game unapost hivi, nimepata hii ni English, hii ni group la English. Okay, I have this game, I have this game, if you want to get it click here. Unaona, alafu una paste ile direct link yako kama hivi. Hivi ndio tunavyo promote hizi direct link kupitia Facebook. Kwa ukisha post hivi unabonyeza post, inajipost, then unaweza kupata audience. Day 1 hautapata engagement kubwa, day 2, day 3. Kwa inabidi uwe na Facebook page nyingi. Kuna watu ana Facebook page zaidi, ana Facebook account zaidi ya 100, anafanya hichi kitu. Anapost huko, anapost huko, anapost huko. Mwezi ukiisha ana dola 100, dola 200, dola 300 mpaka dola 500. Unaona? So unatakiwa ufanye hivi. Okay. Kwa mfano mimi content sana nazo post ni content za watu wazima. Unaweza kuona a lot of my hizi post zinazo download. Unaona a lot of this content. Kwa content kama hizi unaweza ukapost kwenye magroup ya sports. Utaenda hapa uta search maybe uta search pisikali, then uta search. Utaenda kwenye magroups, utaenda groups. Utazingatia wewe kitu nilichokuambia. Group iliyo na watu kuanzia 80,000. Unaona haya magroup yote hayana watu. Ya magroup ya pilau au udaku, ya something like this, udaku bongo.
Unaona magroup kama hili ni group nzuri, ufugaji wa kuku wa soko, udaku bongo, ili na group ili follow, then unakuja kwenye post zake huku unaangalia, unaona kama hizi post sasa video ulikuwa na post content kama hivi. Ngoja nikutafutie post moja hapa uone. Yaani una post content, unaweka caption fulani, then unaweka ile direct link yako. Ni rahisi sana guys. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, ndo kuna ile option nyingine ya mfano content kama hii. Mfano maybe una post hivi, maybe kwenye pesa mimi na post maybe hapa, maybe unachukua hii post unaandika maybe natafuta mchumba, then unaweka WhatsApp, then unaweka ile direct link yako. So mimi ndo nilikuwa nafanya hivi, Kwa hiyo nilikuwa nikifanya hivi na attract a lot of audience. Ukiona mtu mzuri kama huyu anatafuta mchumba, yaani FB imejaa na watu ambao ndio maana FB watu wengi wanaidharau, watu wengi wanaidharau. Kwa FB imejaa na watu ambao wana akili fulani hivi hivyo, sitaki kuongea sana kuhusu. Kwa ukipost kama hivi content inapata audience. Au kama unaogopa kupost direct link yako itakuwa bad, unaandika tunatafuta mchumba, then unaclick hapa kwenye emoji, uta click, utaweka tu emoji, then utapost. Ukisha post kama hivi, ile day one utafungua Facebook page, unaona kama hivi day one, utaisubiri kesho yake content ambayo itaenda viral, utakuja tena utaclick hapa vidoti vitatu, utaenda hapa kwenye edit post, then utaipa space, afu utaweka sasa WhatsApp, after paste. Hivi utafanya kwenye contents ambazo zitaenda viral tu, ambao content itapata likes nyingi, then utasave. Ukisha save kama hivyo, sasa ile content ambayo imeenda viral itaenda day 2 ile itaenda viral sana, ila sasa usifanye spamming. Okay, trick namba 2 ni unahamisha audience, unawatoa Facebook unawapeleka kwenye Telegram. Hii ni trick ambayo unaweza ukajaza Telegram group watu 10,000 ndani ya wiki moja tu. Kitu unachofanya ni una download, unaweka kama hivi, unatafuta mchumba, then unaweka WhatsApp, afu unaweka ile link ya Telegram au connection yoyote ikitokea. Mfano kuna ile connection ya nani nani, I think na post hapa. Connection yoyote ilitokea, I think ni hapa. Connection yoyote ikitokea, unaona una post nimepata connection, I think anaitwa Isha Mashauzi, nimepata connection ya Isha Mashauzi, then unaweka bonyeza hapa kuiangalia, bonyeza hapa kuiangalia, unaweka ile link direct link. Kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu watu wanapenda content za pilau, watu wapo, watu wanataka wamuone Isha Mashauzi. Mfano, yani content yoyote ikitokea, just post. Tengeneza content, post. Hivyo. Kwa hiyo kila siku ukifanya lisali moja lisaa mawili mtaleta tu result. So that's it guys. Sidhani kama kuna changamoto yoyote ikitokea, unakuja tu kuuliza kwenye group hapo. Yeah guys, so mimi I think hii ni personal page, inabidi nifute hii post. Yeah, thank you guys.